Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi na wafuatiliaji wa channel yangu, tumeandalia video zinazohusu siri ya Suratu Yasin. Bila shaka ni matumaini yangu kwamba katika video zilizotangulia mmefaidika na mmeweza kufanyia kazi video kama zile ili ziwasaidie katika maisha yenu. Kwa hivyo video zinazofuata sasa tunazungumzia kuhusu asrari za Surati Yasin. Bila shaka kabla ya kuelezea hizi asrari za Surati Yasin, ningependa wale wafuatiliaji wa channel yangu waendelee kusubscribe, kushare vile vile na kulike ili tuongeze faida kubwa katika channel yetu na ipanuke zaidi. Suratu Yasin katika mpangilio wake ni namba 36 na vile vile iko na aya 83. Na Suratu Yasin ina mambo mazuri mengi. Mbali na kwamba ina asrar, iko na maudhui tofauti tofauti ambayo kwamba yamezungumzwa ndani yake. Utapata kuna tauhidi ndani yake, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna visa vya watu watukufu, ile ni mfano kwetu sisi kuigiza visa kama hivyo. Kadhalika kuna kuelezea kuhusu sayari, vile hizi sayari zinavyotembea katika anga. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu geography ndani ya Suratu Yasin. Mbali na kwamba yani kuna mauidha ndani yake, lakini haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Suratu Yasin ni kwa ajili yetu sisi tufaidike na tuelimike. Lakini kuna mengine ambayo kwamba wengi hawayafahamu yapatikana katika Suratu Yasin. Kwa hivyo inshallah katika video hizi tutaelezea asrar za Surati Yasin na vile wakubwa walivyozifanyia kazi katika maisha yao na namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwafanikishia katika maisha yao, kuondoshea matatizo katika maisha yao, kuwafungulia milango ya kheri katika maisha yao. Kwa hivyo naomba wafuatiliaji wangu wa chaneli yangu kupitia na kuzitizama hizi video na vile vile kuzieneza ili hizi faida zienee kwa watu wengine na watu wafaidike kwa wingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tutaanza kuelezea hizi asrar za Surati Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni siri nyingine ya Suratu Yasin ambayo kwamba nimependa kuwaelezea ndugu zangu na wapenzi wangu wa video zetu kama hizi. Siri kubwa katika Suratu Yasin inayopatikana katika Suratu Yasin ni miongoni mwa asrari kubwa, na tukifanya kama yalivyoelezewa na siri kama hii, basi wallahi tutaona natija yake ikiwa ni kubwa na natija ambayo kwamba ni ya kufurahisha kabisa. Huwa napenda kukariri kwamba haya mambo hayakuandikwa tu kwenye vitabu yakawa basi yani yameishia hivyo. Ni kwamba hawakuandika ni ila baada wameshawafanyia kazi, wameshayafanya katika maisha yao na wameona natija zake, na ndio maana wakapenda vile vile siri kama hizi watu wengine pia wafaidike, ili nao wapate fungu katika thawabu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man dalla ala khairin kafaili, yule ambaye kwamba yeye mwenye kuwafahamisha watu mambo ya khairi yakifanywa, wale wakipata thawabu na yeye atakuwa na fungu lake katika thawabu. Kwa hivyo hizi ni katika namna ambayo kwamba mtu anaweza kuchuma thawabu bila hata ya kufanya kazi. Thawabu zinaingia katika khazanati zake, katika hisabu yake au katika akaunti yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii sasa ni kwa ajili ya mtu apate mambo yake, muradi ambao kama amekusudia ama makusudio yote mazuri. Na makusudio katika maisha ni mengi ambapo kwamba tungetaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atutimizie, kwa sababu tuna matatizo, tuna mitihani mingi, tuna balaa nyingi. Kwa hivyo na wakulekewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio yeye mwenye kuweza kututatulia matatizo yetu. Kwa hivyo hii uslubi ambao kwamba tauelezea, tukiufanya kama unavyotakiwa, basi wallahi tutaona siri zake na tutaona natija yake katika faida kama hii. Nayo ni kuisoma Suratu Yasin mara saba, yani mara saba kwa idadi. Ukasoma mara kwanza kutoka Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka mwisho wa ilaihi turjaun, yani aya mwisho ya Suratu Yasin. Ukasoma Yasin mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara saba. Lakini namna ya kuisoma ni hivi ambavyo kwamba mimi takuelezea ama taelezea katika video kama hii. Na wallahi nakwapia, lau utaifanya kama ilivyo inavyotakiwa kwa nia khalisan, kwa nia ambayo kwamba ni njema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya mambo mazuri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukutekelezea na ataweza kuitikia maombi yako na ataweza kukidhia haja zako ambazo kwamba amemkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na utaratibu ambao kwamba unahitajika wewe kufuata ni huu unaokuja. Kwanza, tukariru lafdha Yasin sab'a marrat, yani utakariri neno la Yasin sab'a marrat, yani ndiyo neno la kwanza ama aya ya kwanza katika sura ya Yasin. Baada ushasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, unasema Yasin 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 mpaka mara saba. Ukishakumaliza mara saba utaendelea wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Utaendelea mpaka ufikie katika kiraa chako, katika kisomo chako. Hii ni aya dhalika taqdirul azizil alim. Ukishafikia katika aya hii, tukariruha 14 marra, yani utakariri kilima hichi ama maneno haya mara 14. Utasema dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim, dhalika taqdirul azizil alim. Utakariri mara 14. Kisha utaendelea tena kuisoma suratu Yasin mpaka ufikie aya hii salamun qawlan min rabbir rahim. Ukishafikia aya hii ni utaikariri hii aya mara 16, tukariruha 16 marra, yani 16 marra, yani utaikariri mara 16. Utasema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Utakariri mara 16. Kisha utaendelea na kuisoma suratu Yasin mpaka ukifikia Aya hii, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Hii aya unaikariri mara nne. Utasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Utasoma tena mara ya pili, mara ya tatu. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Mara tena mara ya nne. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Ukishakariri mara nne utamalizia bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ukishamaliza kusoma suratu Yasin, hapo sasa utaomba dua yoyote ambayo kwamba yani ulikuwa umekusudia, tena hapa utaikariri. Allah akuafikie na akutilie taufiki na akuitikie dua zako. Bila shaka tunaposoma Qur'ani huwa tunaomba dua, na ni katika yani nyakati ambazo kwamba ni mustajabat, yani zenye kuitikia dua. Kwa hivyo haya yamefanywa na watukufu na wakubwa, walillahi alhamdu, na asrari zake zikaonekana katika hii suratu Yasin na katika hii siri ambayo kwamba nimeelezea. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa hizi video zangu, fursa ni yako ya kuweza kutekeleza haya na kuomba Allah subhanahu na kuombea Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki na akujalie yale ambayo kwamba umekusudia, Mwenyezi Mungu akutimizie insha Allah taala katika siri kama hii, na bora tu uwe wewe unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala biniyatin khalisan, wa billahi tawfiq.
Mm.
Natumai watazamaji wangu na wafuatiliaji wa video zangu mmeweza kufaidika na hizi siri za surati Yasin. Kwa hivyo inshallah ningependa muzifanyie kazi katika maisha yenu na mustabikishe na muone yakini ya kwamba haya ambayo kwamba mnayafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuwatilia tofika katika maisha yenu kama vile alivyotilia tofiki wengine na wakaweza kufaidika katika maisha yao. Kwa hivyo hizi ni silaha, hizi ni ala ambazo kwamba Allah ametupatia, wallahi tuzitumie katika maisha yetu. Hatuna kitu chochote kuliko kushikamana na Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani na kuweza kuzitumia zile asrari za Qur'ani ili zitufaidi katika maisha yetu. Na haya mabana kama nilivyosema kwamba wameyafanyia kazi na wameona zile asrari zao, na sisi pia vile vile tuendeleze kufanya kazi katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupa faida na kutuafikia katika maisha yetu. Kwa hivyo usikose kutizama video nyingine ambayo inafuata baada ya hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.